Familia bana, alhamdulillah.
Vipi mtaalamu? Suti umekasirika leo?
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ukivaa suti hutaki kuongea sana. Hebu twende haraka haraka na pressure mwanangu.
Bwana tuambie mchezo hapo. Stade Malien dhidi ya Simba Sports Club. Mwenyeji amefanikiwa kupata ushindi wa mabao mawili. Simba anapoteza mchezo wa pili kwenye ligi ya mabingwa mfululizo. Baada ya mechi ya kwanza kupoteza nyumbani, anapoteza tena ugenini.
Mbona una huzuni? Mbona una huzuni?
Huzuni ya nini?
Nisikilize ndugu mwandishi nikwambie. Acha niende haraka haraka. Katika msimu ambao Simba tumekuwa tunagawa utamu kwa kila timu ni msimu huu. Yaani katika ile kundi letu Simba ndo timu ambayo inagawa utamu. Mgawa utamu wa kundi ni Simba, na kila timu tulionaye kwenye kundi letu atachukua alama 6.
Ndio nyinyi.
Msimu huu tutafungwa, itachukua alama 6.
Kila timu
Simba tutafungwa hadi tuseme Pantev ni meneja au Pantev ni kocha. Unanielewa vizuri?
wewe unamuonaje, ni kocha au meneja?
Yaani yule hata cheo cha umeneja tumempa sisi, hata cheo cha umeneja hastahili hata kukaa kwenye benchi la ufundi.
Ni nani yule?
Yaani yule niseme tu katika mazoezi yetu, yule mtu wa kupanga koni, kuingiza mipira uwanjani.
Msimamizi wa mazoezi.
Basi brother, Simba ni kubwa. Simba ni kubwa. Yaani kwa ukubwa wa klabu ya Simba sio kufungwa hivi. Simba inapoteza nafasi brother, milioni kidogo kwenye mechi moja. Wewe inakuwaje? Wewe unataka useme nini? Unamtetea? Yaani pale nimtetee nani? Nimechoka kuwatetea. Simba ni mbovu.
Unachoka MCHOME MAPOVU.
Nachoka baba yenu. Kwa sababu mashabiki wamelalamika mechi iliyopita. Timu haijaanza na mshambuliaji. Leo kocha aweka washambuliaji wote. Selemani Matola.
Selection ya kikosi namna ambavyo ameanza, lakini kipindi cha pili imeonekana Simba kuchangamka na kupata nafasi kuingia Kante, kuingia Morris Abraham.
Nisikilize, Alassane Kante ndo kaua mechi. Yule kiungo huwezi kuwa ukipitwa unakumbatia. Ukirejea mechi ya dabi alimkumbatia Dumbia vile vile. Refa akapeta. Hizi mechi za kimataifa, wewe kiungo gani hauna maarifa tofauti na kukumbatia? Yaani ukipita tu umekumbatia. Ukipita umekumbatia. Ukipita unakumbatia, unategemea nini? Wewe mtu wa mwisho unakumbatia. Pale Simba kwa tayari tushakamata mchezo. Yaani pale bila yule pale Alassane Kante kupewa umeme, game tungeshinda.
Safari ya kwenda robo finali
Unaenda wapi? Wapi? Mechi ijayo tuko na Esperance de Tunis. Umeelewa? Petro de Luanda ana alama 4.
wana
Nani Stade Malien ana alama 4.
Esperance wana alama 2.
Petro nani Stade niko Hoves.
Experience.
Esperance ana alama 2. Unategemea nini hapo? Wewe unaenda wapi?
Kwa maana yake atakuja amechukia.
Ashaona mdogo kashinda huyu. Ina maana yeye we. Kwa kweli ili kundi limetusurprise vya kutosha. Kundi limetusurprise na Watanzania nadhani mmejifunza kwamba mpira sio wa kwenye namba, kwamba top 10 vilabu bora Afrika basi ukiwa pale juu wewe ndio mshindi. Hapana. Kwa kweli ili kundi limetusurprise, hawaamini macho yao wahenga.
Wahenga.
Hawaamini macho yao wahenga.
Wahenga hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao blaza.
Ndio vitu vitatu ambavyo umeviona makosa au madhaifu ya Simba kwenye michezo hii miwili.
Yaani kwa hawa wachezaji kuna vitu viwili. Hawamtaki kocha au hawamtaki Mangungu. Katika hivi vitu viwili kuna kimoja hawakitaki. Aina ya magoli wanayokosa blaza sio magoli ya mchezaji kukosa. Hebu niambie, sekunde ya 23 Jean Charles wa yeye na nyavu anapiga nje. Mpanzu kachukua kafanya mali nini kapiga, imekula besela, imerudi mguuni. Kipa ashapotea yuko kulia. Wewe unaenda kupiga kushoto nje. Yaani pale kwenye sita wewe na goli unapiga nje. Wale wachezaji wanaihujumu timu. Mimi nakwambia ndugu yangu. Wanahujumu timu, mimi nakwambia. Kuna vitu viwili. Kama hawamtaki kocha basi hawamtaki Mangungu.
Kwa nini hawamtaki Mangungu?
Sijui wenyewe wana sababu zao. Wana sababu zao.
Mkutano mkubwa na sijakuona na umevaa suti.
Bana, mkutano mkuu ule mimi sina vigezo vya kuwepo. Mimi ni shabiki, sio mwanachama.
Sio mwanachama.
Na sijafikiria kuwa mwanachama mwaka huu wala mwakani wala mwaka kesho kutwa. Lakini niwaambie tu kitu kimoja.
Januari 5 ndo hiyo shughuli ya wanachama inaanza.
Mangungu ni kiongozi bora kwa sababu ana akili. Huwezi kuwa kiongozi kama hujawa na akili. Kwa sababu Mangungu alisoma ile attention ya wale jamaa. Akaona kabisa hawa watu hawa kuna pahala wanakuja kunikamata. Si unanielewa vizuri? Kuna mzee alisimama akatoa maoni. Bana, ajenda ya 4 ndio ya kwanza. Kama nyewe wanachama kweli mnaisupport timu, kwa nini msiunge hoja mkono yule mzee?
Kwamba ya nne iwe ya kwanza ijadiliwe ndio ya msingi. Umeelewa vizuri? Mangungu akatia bloko akaunga hoja mkono. Hoja imetangazwa pale, sijui manani wale ya kamati sijui ya nini ile wametangaza pale ajenda zao, imefika zijadiliwe, Mangungu kamaliza mkutano.
Marekebisho ya katiba.
Marekebisho ya katiba kamaliza mkutano, tukutane mwakani. Sasa mimi najiuliza mpaka sasa hivi kiongozi wa Simba ni nani? Yaani sielewi.
Yaani unajiuliza kivipi kiongozi wa Simba ni nani kwa maana ipi?
Kwa sababu kuna marekebisho ambayo ilibidi yafanyike msimu huu, ambayo marekebisho ilibidi yafanywe na wanachama kwenye mkutano mkuu. Ile kamati malengo ya kuleta yale zile nini ajenda pale, si ndio? Ni ili wanachama wajadili, zipitishwe au zikataliwe. Sasa wenyewe wamemaliza, yani sijui hata wamemalizaje, sijui limekubaliwa, sijui limekataliwa, hata I don't know.
Hauelewi.
Sielewi mimi shabiki.
Unachoka.
Anachoka baba yenu MCHOME. Lakini niwaambie tu kitu kizuri. Hii Simba ni mbovu. Mimi naongea, hii Simba ni mbovu.
Wewe unataka kuniambia hamna timu?
Blaza, wewe uliona wapi?
Kwenye 100% unaipa ngapi ili tujue ubovu wake?
12. 100% naipa 12%. Blaza, tatizo la Simba viongozi wa mpira hawana nguvu. Viongozi wa mpira pale hawana nguvu. Huwezi kuleta meneja nafasi ya kocha. Yule Pantev tumecheza naye yule na Gaborone tumemtoa. Unanielewa sasa dede? Eti kocha aliyotolewa na Simba ndio unaenda kumchukua kocha mkuu. Wewe unaona wapi? Kama ingekuwa ni kocha bora sasa angetutoa. Yaani sawa sawa. Sio tutoe mfano gani mnielewe ndugu waandishi, lakini kiukweli yule Pantev yule hadi kwenye ligi tunadhalilika. Haiwezekani kocha hauna first 11. Unapanga kikosi kutokana na maoni ya mashabiki. MCHOME kaongea lake, Mandala kaongea lake, CGB kaongea huyu, mchungaji kaongea hivi, unakusanya yale maoni kocha ndio unaenda kuyafanyia kazi. Wewe ni kocha au wewe ana hasira
Hasira inaitwa nini?
na matokeo mabovu wewe uone. Nimeumia kwa kweli. Kwa kweli nimeumia.
Kwa mnavyocheza Simba kama dabi ingekuwa mapema mapema, sio mwezi wa tatu.
Bwana wewe, idabi. Backline Anthony Mligo. Backline yule nani yule Kalamuka Labwa.
Kalamu Shalabu. Kalamu.
Kiungo Kalamuka Labwa. Kiungo Alassane Kante. Kagoma yuko wapi? Kagoma ana shida gani? Haya niambie, unaenda kocha kumtoa Lucien Delok anakosa gani? Beki bora wa Simba anatolewa. Unategemea Simba ipate matokeo hiyo? Niacheni. Yule nani Alassane Kante anaenda kuziba pengo la Kalamuka Labwa. Ile nafasi sio ya namba 5 ile. Hayupo. Sasa unalaumu nini? Tulizike tu na matokeo.
Naona wakati anashika mpira Morris Abraham alikuwa anatingisha kichwa mara kadhaa.
Ngoja nikwambie, Morris Abraham anajua mpira. Tuache unafiki. Ukilinganisha na wachezaji waliopo Simba, Morris Abraham ni bora, anacheza, anajua. Hana shaka na maamuzi yake. Mchezaji mkubwa sana.
Mbona mwalimu anakuwa anamtoa nje mara?
Dharau, sapewa kila kitu, amua anachojisikia. Meneja yule anatatu kama Michael Scofield, mbinu nyingi kidogo. Ushanielewa. Sitaki kuongea mengi. Bado mtuhumiwa mimi.
Bado mtu. Suti imekaa mahali pake.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Umekasirika hiyo.